Nimetoa damu hii sadaka, pokeeni sadaka yangu, ondoeni laana.
Vita vinakuja, vilio vitasikika kila kona, damu itamwagika ndani ya kijiji. Umefanya makosa sana mfalme, umefanya makosa, umetukosea sana.
Mfalme! Mfalme! Miungu ina hasira na wewe mfalme. Hii ni ishara mbaya mfalme.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Hivi miungu nimekosea kitu gani? Kwa nini? Kwa nini hivyo?
Hasira sitasaidia mfalme. Inabidi utulie na kujua nini ya kufanya mfalme.
Subiri kwanza rafiki yangu nikwambie.
Kitu gani?
Nikuulize kwanza. Unavyomuona Mani, hivi ni mwanaume wa aina gani kwako?
Kwa nini umeniuliza?
Rafiki yangu, Mani si amenitongoza?
Nini? Unasemaje?
Mbona kama umeshtuka?
Hamna kitu. We niambie tu.
Haya, ngoja nikwambie. Yaani huyo mkaka na maneno matamu. Ilikosa yani kidogo tu nimpe kila kitu.
Acha we. Kwa hiyo umemupa?
Aka, sijampa. Hasa nitampaje ikiwa bado sijamwamini? Wewe upo sawa kweli?
Ndio, nipo sawa.
Maana umeshusha pumzi kama una mashaka.
Hapana Amina, mimi nimefikiri kama umempa, maana huyo kaka ni muongo. Alafu kingine ana tabia ya kuchezea wanawake, alafu anawaacha. Rafiki yangu, mimi singelipenda uchezewe kama vile anavyochezea wanawake wengine.
Nilijua tu mimi haizi nipata kiurahisi, kwa sababu nitaka nimpe nafasi kwangu, kwa kuwa yeye ni muhuni, siwezi kuwa naye.
Mfalme, leo nina ushauri mzuri kwako.
Wewe mbona unanitisha? Kwa hiyo kusema hivyo mpaka upige kelele?
Ni rashasha tu mfalme, kishikaji tu.
Aya, niambie nini hicho nataka kunishauri?
Hivi Mkodoshi, una uhakika hii plani itasaidia?
Lazima isaidie, maana tusipotafuta nafasi kwenye ufalme kalio zetu zitaoza.
Basi sawa, ila mimi naogopa.
Oa mfalme, ukishaoa miungu itafurahi, maana utawapa wajukuu.
Mjumbe, leo umenishauri vizuri.
Kishikaji tu mfalme.
Nyie panya, mnafuata nini hapa?
Tunakuja kumwona mfalme.
Mfalme yupo bize, ondokeni.
Mjumbe, ambia mlinzi wa ruhusu aingie ndani.
Acha waingie.
Heshima kwako mfalme.
Nyinyi, kwani nyinyi ni wakina nani?
Mimi ni cheu.
Na mimi pia ni cheu. Ukijumlisha sisi ni wakina cheu.
Ama kweli mimi na mataila kwenye kijiji. Hivi mmekuja kufanya nini kwangu? Amogopi mimi nitawaua.
Tusalama mheshimiwa, ombi letu moja, tunataka tufanye machawa wako.
Mfalme, naomba wape adhabu ili waache kukuja hapa ovyo ovyo. Kisikaji tu.
Mheshimiwa, sisi tunataka uchawa tu.
Ndio mfalme, naomba tufanye machawa wako ili tuwe nachunguza wanakijiji, afu tena kuletea umbea. Sio kwa ubaya.
Haya, chukueni amri yangu sasa. Tangu leo mtakuwa machawa zangu.
Asante sana mfalme kutufanya machawa zako, uishi milele na milele.
Kishikaji tu.
Habari zenu warembo. Tazama nyuso zenu zilivyojaa upole. Oh my God, tabasamu lako linapoteza upele. Mashallah,
Oh, asante jamani, huu mkaka.
mashallah.
Wewe acha kujibebesha kama malaya aliyepata bwana mpya. Jamani, kwani kusifiwa kuna ubaya?
Sara, unapokasirika na kupiga kelele kwangu ni kama mziki. Acha basi moyo wangu ucheze, huku ukitoa maneno ya busara, ukisema ya kuwa umenikosha mwenzio.
Rita, naomba unipishe kidogo na mazungumzo na huyu.
He, huyu tena
Hi, jamani, zungumzeni tu hapa, maana ana maneno matamu. Nimekwambia tupishe, kwani husikii au? Basi sawa, ila msizungumze mengi.
Mani, kwa nini umeamua kuumiza moyo wangu?
unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa? Mimi siwezi kuumiza moyo wako, maana moyo wako ni sehemu ya moyo wangu.
Acha uongo, mnafiki mkubwa wewe!
No.
Yaani nakuchukia wewe mwanaume, nakuchukia.
Sara, mbona sikuelewi mama? Nimekosea wapi? Ha? Sara, nini shida? I don't know.
Nisikilize mwanaume, kaa mbali na maisha yangu. Nisikilize kwa umakini, naomba ukae mbali na maisha yangu.
Sara, Sara.
Wewe asa, mbona unalia?
Kwani anakuhusu wewe? Sasa unaenda wapi?
Naenda kumuuliza kwa nini unalia.
Malaya mkubwa wewe, fanya tuondoke hapa.
Ziri pakiwe.
Hakuna cha ziri pakiwapa, tunakuja chukua mavuno tupeleke Ikulu.
Mheshimiwa, hakuna mavuno yaliyotoka, mimea yote imekaukia shambani.
Basi kama hakuna, lala chini uchapwe viboko kwenye matako.
Haiwezekani! Kwani kosa langu nini mpaka nichapwe?
Binti, hatukuja hapa kwa muongezi.
Basi kama hakuna, lala chini upate viboko 20 kwenye matako yako.
Kisikaji tu.
Hapana, haiwezekani. Hiyo sio haki.
Unapinga amri ya mfalme. Wewe ni kama nani? Basi kama hivyo utakufa. Mchape, mchape!
Subiri kwanza.
Mheshimiwa, samahani kuwaingililia, ila mimi nitakula hizo fimbo kwa niaba yake. Naomba asichapwe.
We katoto, unajifanya shujaa? Basi tauponza, tutauponza.
Hapana mheshimiwa, sio kama anajifanya shujaa. Huyo mtoto wa kike na sasa taka aumie. Nyinyi chapeni tu mheshimiwa, hii ni ndevu baba, yanauma, yanauma mheshimiwa, yanauma.
Kaza kiskaji, kaza kiskaji, kaza kiskaji.
Mheshimiwa,
Wewe una bahati. Basi wewe lala uchape kwa niaba yake. Lala chini.
Kiskaji tu. Kiskaji tu.
Asante. Ila kwa sababu ya kuchapa kwa ajili yangu.
Hata usijali, mimi ni Msamaria mwema tu, na singeweza vumilia nione mtoto mzuri kama wewe anachapwa, ingawa mimi nipo.
Ila hujaumia.
Amna, niko sawa tu,
Kaka, mambo.
Poa, una sauti nyororo kama malaika mtunga nyimbo mbinguni.
Wow. Jamani wewe mkaka, mbona unazidi kunipagausha kila wakati?
Ulivyokuwa na mwili wa asili na ngozi laini ya utelezi, hakika ni ruhusu niseme ya kuwa hakuna binti mrembo kama wewe katika hiki kijiji.
hakuna fimbo ya kuniumiza hapo.
Basi sawa.
Subiri kwanza. Unajua mimi nikusaidia, maana kuna kitu na mimi nataka unisaidie.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Jamani wewe mkaka, una maneno matamu hadi nachanganyikiwa mwenzio.
Mimi ni Adam na wewe ni Hawa.
Basi njoo kwenye bustani yangu, nikupe tunda la mema na mabaya, nikufanye ujihisi kuwa mwanamke.
Ninachomaanisha kiukweli nakuelewa sana. Nakupenda mami.
Ha! Nilijua tu. Sikia nikwambie kakaangu, mimi sipo kama unavyonifikiria. Ndio maana umejifanya kunisaidia.
Sivyo mtoto mzuri, ni upendo tu.
Sikia nikwambie, siwezi kuwa na mtu kama wewe. Kumbe wewe kaka ni mshenzi.
Aliyekusaidia nagoka mshenzi tena. Sikia nikwambie, sitokubali nichapo kiupuuzi alafu ukuje kuniambia hunitaki. Sitokubali. Yaani mimi nichapwe viboko kwa ajili yako alafu nisichape kwako, haiwezekani.
So mi nimeshamaliza. Haya, niambie, kipi kilichokuleta kwangu?
Yaani tangu hiyo siku nilipokuona nimechanganyikiwa mwenzio. Mimi ni mboga, nimekosa mlaji. Nahisi mimi nipo tayari.
Wow, mbona ni kama nazidi kufaidi mimi. Basi usijali,